Leo maashara sada, Waislamu tuko wengi sana fil alam, wengi tena tu wengi, rudia ni wengi. Je, tuna utisho? Tuwaogopa Waislamu katika ulimwengu? Hakuna, hakuna tuogopao. Sasa ni kwa nini sisi wengi hatuogopewi na wachache walikiogopewa? Sayyidina Umar aogopewa yeye peke yake na watu 1000. Sayyidina Bakar aogopewa watu 20 ni kama 200. Watu 200 ni kama 2000. Leo sisi 2000 ni kama 2, kinyume sasa. Tatoka watu 2000 ni kama 2, yani kama watu wawili tu, hatuna lolote, hatuna utisho. Ni kwa nini? Kwa sababu ile Allah katika mioyo yetu hamna. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hayumo katika mioyo yetu. Zamani ule mu'min wakati wa masahaba akisema Allahu Akbar yatokakana, yatingisha mioyo Allahu Akbar. Leo sitatoa Allahu Akbar hata kuna habari, ndio wapigwa tia gas kamwe nyingi nyingi. Allahu Akbar waongezwa nyingine, Allahu Akbar waongezwa nyingine, Allahu Akbar ya nne rungu la kiuno. Ndio salama yako hiyo, hiyo ndio bahati yako hiyo. Kwa nini ile Allah haina utisho? Haitoki moyoni tena, iko ulimini, iko kwenye ulimi sasa, kwenye moyo haiko, kwenye viungo haiko, imebakia kwenye ulimi tu. Twaitoa katika sala, twaitoa takbiri, lakini ndani ya moyo haimo. Wale masahaba waliopita walikuwa na hambo kwamba qalu rabbuna Allah. Sayyidina Abubakar aliposema la ilaha illa Allah hakubadilika tena. Sayyidina Umar aliposema la ilaha illa Allah hakubadilika tena. Sayyiduna Bilal aliposema la ilaha illa Allah hakubadilika tena, akabakia Bilal mpaka akakutana na Mola wake. La ilaha illa Allah imo katika moyo wake, Allah iko katika moyo wake. Je, sisi zimo au tumekuwa khawiyatun ala urushiha?